Karibuni tena katika masomo yetu ya kompyuta ambayo yanalenga kufanya wewe uwe vizuri katika somo hili la kompyuta. Na leo somo letu tutasoma Word. Tutaisoma Word Basic ili uijue namna ya kuitumia. Tutakufundisha vitu muhimu ambavyo vinatumika katika programu hii ya Word, programu ambayo inafanya kazi ya kuandika au inatumiwa sana maofisini na watu wote wa stationery wanasoma programu hii. Maana leo tutakufundisha namna gani unaandika, lakini pia namna gani una print. Karibuni. Kwa kama kawaida nitaanza kufungua programu yangu ambapo nitaenda kwenye start. Hii sehemu inaitwa start. Nadhani tunajua. All program, Microsoft Office, Microsoft Word. Programu yangu yapo. Sisi tunatumia 2010 lakini hakuna tofauti. Wewe chukua programu yote, niunge, nifuatilie, utaielewa. Hii ndio sehemu yetu ya mwanzo. Programu yetu ikifunguka inafunguka kama ifuatavyo. Sehemu muhimu tu ni kwamba, kitu muhimu ni kwamba hapa utaonyeshewa page ulizokuwa nazo mpaka hivi sasa, na kitu muhimu, na hapa pia unakuza na kupunguza page yako kama unavyotaka. Kwa tutaanza na somo letu. Tutaanza na kitu kinaitwa copy na kitu kinaitwa cut. Andika kawaida, hiyo ni sehemu ya kuandika, hilo ni karatasi ambayo unaliprint baadaye. Kwa hiyo andika hiyo keyboard iliyo mbele yako, andika unavyotaka. Andika neno lolote unalitaka. Mimi nitaleta maneno kwa ajili ya kufanya mifano. Andika rand, hiyo sawa sawa rand. Weka mabano mawili, sio lazima uweke namba, wengine andika namba lakini sio lazima. Ukibonyeza enter itakuja haya maneno. Lengo letu sisi sio kuambia wewe ufuatilie maneno, usifuate nayo tab. Maneno haya ni ya kwangu mimi, yananihusu mimi, hayakuhusu wewe. Kwa nataka ni copy, kwa mfano nataka ni copy. Kuna kitu kinaitwa copy na kucut. Nini maana? Tutaanza na copy. Copy ni nini? Au tuanze kama mpangilio wenyewe. Tutaanza na cut. Mimi nitapaka rangi mstari huu una rangi nyekundu, na mstari huu hapa nitaupaka rangi, utakuwa na rangi labda hii hapa. Utakuwa na rangi labda hii hapa. Okay. Nini maana ya kucut? Hapa imeandikwa cut ndio nini? Select. Select maana yake ni kuweka mipaka ya kitu ambacho nataka, yani kuchagua kitu ambacho nataka kompyuta au program ifanyie kazi. Kwa unapotia kivuli, maana yake ukifanya mabadiliko yote huku yanakuja kwenye maneno ambayo yameingizwa ndani ya kivuli. Namna ya kutia kivuli ni kwamba unaweka mouse, unabonyeza kitufe cha kushoto kisha unakokota. Kila unavokota ndio kila unavo select. Kwa select neno lako ambalo unataka kulicut. Cut ndio nitabonyeza cut. Neno limeondoka. Cut maana yake ni kuchukua au kufanya move ya neno au kitu fulani ambacho kipo ndani ya Word. Na inatumia kwenye kompyuta mzima, maana yake sehemu yote. Forward unaweza kufanya cut chochote kile. Kwa cut ni kuchukua kitu kizima na kwenda kukiweka sehemu nyingine au kitoa kabisa. Kwa naweza nikaja hapa nikabonyeza nataka nikiweke. Ukiweka utabonyeza paste. Yeah. Kwa maana nimelitoa neno hili nimeliweka hapa, nimeliweka hapa. Kitu kingine kinaitwa copy. Copy ni nini? Copy nikifanya paste hapo utaliona neno copy limekuja. Neno lile nililochukua hapa limekuja. Maana inaonyesha kuwa copy unachukua kitu pia, isipokuwa hauchukui kutoka kwenye mizizi, unachukua copy ya kitu. Yaani unachukua ni copy kama ilivyo nakala. Kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili tunasema tunachukua kivuli, tukiongea kama ndio Kiswahili chenyewe, kwa sababu hata nakala ni maneno ambayo yanarudi kwa Waarabu na copy ni maneno yanarudi kwa Wazungu, lakini ndio lugha yetu. Kwa nakala, umechukua nakala ya neno, neno lenyewe bado liko pale. Nakala nini? Maana yake ni copy. Ukisikia barua hii nakala iende sijui kwa nani, nakala imeenda kwa nani, nakala maana yake copy zake yani kuna sehemu hizo zimewekwa barua hiyo hiyo imepelekwa sehemu hizo, yani kivuli cha hiyo barua. Okay. Mimi nataka nikuze, nataka nibadilishe mwandiko. Mwandiko siupendi kwa mfano. Mwandiko siupendi, nataka nibadilishe. Select kama kawaida, select sehemu ambayo nataka ubadilishe mwandiko. Chagua hii hapa, yote ni miandiko. Shuka, chagua mwandiko wote, labda mimi nataka mwandiko hapa. Au hapo. Mwandiko wote unataka uchague, utakuja wao. Umeona? Mbadilika. Okay, nataka nikuze mwandiko wangu uwe mkubwa. Unaweza ukakuza kupitia hapa au unaweza kukuza kupitia hapa. Na hapa unapunguza.
Au njoo hapa chagua au andika. Kwa hapa nakuza na hapo nafanyaje? Napunguza. Nataka mwandiko wangu uwe mzito kidogo, uwe mnene. Bonyeza B. B hapa bold. Na hapa unalaza kidogo mwandiko, na hapa unaweka mstari ka chini ya mwandiko. Okay, mimi nataka nipake rangi herufi. Mimi mfano mimi hapa nipaka rangi, nipaka vipi? Select sehemu unayotaka, njoo kwenye herufi, fungua. Hizo zote ni rangi unaweza ukazipaka kwenye neno. Kila unapopita rangi inafanyaje? Inajichora. Kwa hiyo chagua rangi unayotaka iweke. Mwandiko wangu nataka uwe katikati, yani sio pembeni, sio wapi, uwe katikati. Uselect, bonyeza select. Hapa maana yake una select paragraph. Kuselect paragraph nini? Maana yake hapa sisi tunacheza, hii ni sehemu ya paragraph, imeandikwa paragraph ndio nini? Yani maana yake sio lazima select maneno yote, no. Natakiwa tu select part ya paragraph. Yani kama paragraph nataka, yani hapa mimi nacheza na paragraph mzima. Paragraph maana ni sentence tangu kupiga kabla hujapiga enter. Yani unapoandika neno, mfano mimi nitaandika hapa ili tujue ni nini paragraph. Mimi nitaandika mfano pa, hii yote hii ni paragraph moja mpaka pale nitakapopiga enter. Nikipiga enter hii ni paragraph ya pili. Kwa kila ninapopiga enter inaitwa paragraph. Haijalishi kama sijapiga enter maana hesabiki ni paragraph, hata kama itakuwa kuna maneno elfu milioni itakuwa sio paragraph. Ila nikipiga enter hata kama neno moja, nikipiga enter inahesabika ni paragraph nyingine nimeanzisha. Kwa hapa tunacheza, tukisema hapa tunacheza na paragraph nini? Maana yake nacheza na hii yote. Kwa hiyo si lazima ni select. Naweza nikaweka mouse tu, tayari mouse yangu iko ndani ya paragraph ya juu, kwa naweza kuweka kati, naweza kuweka kuibadilisha. Ndio maana sehemu ya paragraph. Yaani yenyewe haijalishi, sio lazima ni select yote ili ifanye kazi. Kwa uweka mouse kwenye paragraph unataka iwe kati, iweke kati. Okay, mimi sitaki paragraph mzima, nataka neno tu liwe kati. Labda neno nataka liwe kati. Ili select liweke kati. Au liweke kulia. Hapa ni kulia, kati, kushoto. Okay. Kitu kingine nini? Kitu kingine ni kwamba mimi nataka labda katika kila paragraph ipatikane labda nukta au kitu kinaonyesha kuwa hapa ni mwanzo wa paragraph. Njoo bonyeza hapa. Hivi nukta ambazo unaweza kuvitumia ni bullet ambazo unaweza kuviweka katika kazi. Kuna baadhi ya kazi zina pointi, yani ni pointi ambazo wenyewe wanaita ni unordered list. Ni list ambayo haina masharti, yani haina sharti itangulie iwe chini iwe juu, tofauti na 1 2 3, maana ya moja mara nyingi inakuwa ndio yenyewe, yani inategemea uanze hivyo kwa mpangilio. Kama list yako haina mpangilio, yani haina sharti la kuanza moja kuja chini, lazima utaanza nukta. Ndio maana masomo mengi ya kompyuta watu wanaanza na 1 2 3 kwa sababu kuna mpangilio. Utaanza start, utakuja, uwezekano ukaanza juu ukaja chini, lazima uanze chini uje juu. Kwa unaweka hapa, nataka ziada, fungua, chagua unaitaka, labda hii. Okay. Kinyume chake nini? Mimi sitaki hizi, nataka namba. Njoo hapa, bonyeza hapa. Namba zao. Nataka namba maalum, fungua. Humu ndani kuna namba mbalimbali. Kuna namba na kinyume, kuna A B, kuna kama unavyoona, kila unavyochagua na huku inabadilika. Okay, sitaki kitu, bonyeza nane. Kitu kingine ambacho ni muhimu ni kwamba katika mwandiko kuna miandiko aina mbili. Unaweza ukawa unaandika kupitia Kiarabu na unaweza ukawa unaandika kupitia Kiswahili. Kama unaandika kupitia Kiarabu utafanya mwandiko unatakiwa uwe uanzie kulia. Kwa namna gani una change? Bonyeza hapa. Kwa hapo mwandiko sasa hivi unakuwa unatokea kulia. Faida yake nini? Faida yake ni kwamba unapoweka namba, mfano nikaja nikachagua namba, zitajipanga Kiarabu. Unaona namba ilivyojipanga, zimepanga kutoka huku. Sasa inaweza ikatokea pia kinyume, yani ukosea kinyume madhara yake yanatokea kama hivi, ni kwamba mwandiko wangu mimi nimeandika Kiingereza. Lakini mbona mimi nimeweka 1 2 3, moja yenyewe imeweka ubavu wa kulia, mbona tofauti? Wakati inatakiwa ikae kwenye neno the huku kushoto, kwa sababu umechagua mwelekeo wa Kiarabu. Kwa hiyo ukibonyeza hapa maandiko namba zitajipanga vizuri, na hivyo hivyo ukiandika Kiarabu kinyume chake itakuwa hivyo hivyo. Kama ukiandika Kiarabu anakuwa umetumia muundo huu, maana yake namba zitajipanga huku kushoto, wakati zibidi zijipange wapi? Kulia. Kwa hiyo lazima hakikisha mwandiko unaotumia unaenda sambamba na mwelekeo, direction, wanaita direction au direction kwa wale Waingereza, maana direction kwa wale wa Marekani tunasema direction. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa find. Find ndio nini? Labda kazi yangu ina vitu fulani nataka nivitafute. Labda nataka nitafute neno block. Humu ndani kuna neno block, bonyeza find, andika neno hapa block. Kwa kazi yako itakutafutia, itakwambia block lipo hapa. Hii itakusaidia nini? Labda kwa mfano una majina 200, unataka kuandika labda fundi Mtupa. Utajuaje kama jina fundi Mtupa lipo katika kazi yako? Liandike hapo fundi Mtupa.
Program itakwambia, itakuletea, itakutilia rangi sehemu ambapo kuna neno linaitwa Fundi Mtupa. Tumemaliza home tab, tumesema sisi tutakufundisha namna gani ujue program yako, tutakufundisha vile vitu muhimu vya msingi. Okay, tumemaliza hard tab, neno tab. Tutakuja insert. Katika insert tutasoma nini? Tutasoma kuna kitu kinaitwa kuongeza karatasi. Mimi nataka niongeze karatasi. Bonyeza hapa, weka mouse sehemu unapotaka karatasi ije. Yaani kwa mfano nikiweka hapa, maana karatasi itakuja hapa katikati. Nikiweka hapa peni, karatasi itakuja hapa. Nikiweka hapa peni, karatasi itakuja hapa chini huko. Kwa nitabonyeza blank page, kwa itakuja karatasi wapi? Hii hapa. Imekuja chini hapa. Nikiweka hapa pia itakuja katikati ya O na F. Umeona? Imechana. O hii hapa, angalia O ilipokaa ipo peke yake. Alafu F hii huko. Kwa hapo nimeongeza nini? Nimeongeza karatasi. Nafutaje karatasi? Ifute tu, bonyeza backspace itaondoka. Bonyeza backspace, futa maneno ambayo yalikuwepo huku ili karatasi fanyaje? Iondoke. Kwa hapo unaona nimerudisha O kama ilivyo. Kwa hata isitaki nitabonyeza backspace. Weka peni, bonyeza backspace itafutika. Na shortcut ya kufuta bonyeza control enter. Yaani kuweka page mpya. Control enter utaweka page mpya. Tukitoka hapo tutasoma, labda mimi nataka niingize table katika kazi yangu. Nataka niingize table. Hizi namba kama usitaki bonyeza huku huku. Bonyeza hapa kwenye namba ili uzitoe. Kwa mimi nimezitoa. Nataka niingize table hapa katika kazi yangu, labda hapa chini nataka niingize table. Table ya jedwali, fungua hapa, chagua table unayotaka. Wewe pangilia, unaona? Pangilia. Chagua unavyotaka, vidimba unavyohitaji, vyote viko hapo. Wewe chagua, unataka labda vidimba vitano vya kwenda huko au vidimba vitano vya kushuka chini. Kimoja au viwili, vyote unavyotaka wewe chagua, tengeneza. Maana inakuruhusu ukishachagua kama hivi, inakuruhusu kufanyaje? Inakuruhusu kuandika. Mimi naweza nikaandika hapa jina na hapa nikaandika somo. Kwa ndani ya table kwenda kwenye yani cell na kidimba na kidimba unabonyeza tab. Kidimba kinaitwa cell katika table, na huu mstari ambao unaenda huku, huu mstari umekaa hivi, huu unaitwa row, na huu mstari unaokuja chini huu unaitwa column, yani huu column. Hii mstari, huu mstari mrefu umekuja chini column, na huu unaitwa row. Kwa hiyo vitu muhimu kusave, kujua katika table. Hii itakusaidia nini? Maana kuna kipindi hauhitaji kuja kuweka table hizi kwa sababu table hizi ndogo hazijatosha. Unataka kuzizaidi hapo, utabonyeza insert table, kwa utabidi uandike column ngapi unataka na row ngapi unazotaka. Kwa maana hapa nitafungua mistari iliyosimama mitano na mistari iliyolala miwili. Umeona? Hebu nitoe ili tuone nini nimekusudia. Mimi hapa nitafungua insert table, column tano, mistari iliyosimama mitano na mistari iliyolala miwili. Mstari uliolala miwili, moja, mbili. Mstari uliosimama mitano, mbili, tatu, nne, tano. Ni column na table. Okay. Wakati nimeweka table kuna maneno hapa, kuna vitu vifungu, kuna design na kuna layout. Katika design kuna nini? Unaweza kuchagua style unayoitaka. Hizi hapa, chagua style. Na kuna layout, kuna vitu vingi. Ni kwamba labda katika table yangu nataka niongeze kitu. Nataka niongeze table kama hii, nataka niongeze row juu, utabonyeza insert above, hii ni row. Na kuna kushoto unabonyeza nini? Unaongeza column, na hapo unaongeza, labda tuone, subiri nitoe design ili tuone. Yaani kuna vitu mimi nimeviongeza katika table. Mwanzoni, acha nirudishe nyuma kabisa. Table yangu hii hapa. Control Z narudi nyuma, Control I na naenda mbele. Table yangu hii hapa, labda table yangu ilikuwa vidude viwili tu, nataka niongeze viwe vitatu. Nitabonyeza layout, nitabonyeza hivi. Naona nimezidisha cha tatu. Nikibonyeza tena nimezidisha. Kwa hiyo unachagua kika wapi, lakini pia chini nataka niongeze cha nne. Bonyeza kama unavyotaka. Bonyeza hapa insert below, insert, yani chagua hizo sehemu. Delete maana yake stack. Unaweza ku delete cell maana yake ni kidimba, column maana yake column moja ambao mstari usimama kama tulivyosema, na row mstari uliolala, na delete table maana yake table yote kama sitaki nitaifutia hapo. Okay, nataka niingize picture. Picture, nataka niingize picture kwenye kazi yangu. Word mara nyingi hatumii kuingiza picha kwenye table, ndio muhimu kwa maana yake table tuwe makini. Yani tukishaingiza, wewe andika unachokitaka, andika manamba, yani unaweza kufanya chochote unachokitaka. Kuongeza, bonyeza tab, itakapofika mwisho itaongeza row. Ila iongeze tab. Kuongeza column lazima uende layout, ubonyeze insert right au insert left.
Left maana kulia, right maana left kulia, kushoto na right kulia. Okay, mimi nimeandika neno langu, nataka ile neno liwe katikati. Liselect hizi hapa sehemu za kuweka ima iwe kati, pembeni, juu, chini. Hizi hapa hizi ni direction za hiyo na nini. Okay, katika table, katika kwetu tusoma kwa mwandiko kuna Kiarabu na Kiswahili, lakini pia na huku pia ipo. Ingia kwenye properties, unataka kuweka mwandiko wako huo wa Kiarabu right to left, maana yake mwandiko utaanzia huku, umeona? Kwa hiyo hapa sasa hivi ni table ya nini? Ya Kiarabu, hata kushikiwa na shikiwa huku. Hii sehemu ni sehemu ya kuishika. Maana kama unataka select table yote unaweza kubonyeza hapa. Nataka nikokote pia bonyeza hapo hapo kokota. Fanya drag. Table itafanyaje? Itatembea. Nataka nifute yote, ishike. Iselect, bonyeza backspace. Okay. Nataka nifute maneno ya ndani, bonyeza delete. And delete unafuta maneno yaliokuwa ndani ya table, na backspace unabonyeza au unafuta maneno unafuta table yote. Backspace ndio nini? Backspace ni kwa kitufe cha kurudi nyuma katika somo la Windows, na backspace ndio inatumika kwenye kufuta maneno. Unaona, sitaki neno litaki, neno fancy litaki, nitafute. Ili kitufe mfano mimi natumia kufutia hapa ndio kinaitwa backspace. Okay. Delete nini? Backspace nafuta mbele, delete nafuta nyuma. Unaona nimefuta hiyo A. Kwa kaa mwenyewe nyumbani fanya mazoezi. Kwa tumesoma table vizuri, tumeelewa, tunaendelea. Table ina vitu vingi, baadaye tutakutoa vitu advanced. Hapa sisi tunakugea vitu basic ili ujue kutumia hii program ambayo ukikaa mwenyewe unaweza kujiongezea kidogo kidogo. Nataka niingize picha. Pia chagua sehemu ya kuweka picha. Sehemu ambayo inakaa peni siku zote ndio kitu unachokiingiza kinakuja hapo. Kwa maana mimi nataka niingize picha hapa, nitaweka peni hapa, nitabonyeza insert. Nitaenda sehemu yenye picture. Navigation pen ni hapa. Kwa maana chagua kitu chako kipo hapa, labda kipo kwenye picture. Sample hii hapa. Picha nataka picha hii labda hii. Insert itakuja kukaa hapo. Umeona? Hapo ndipo nimeweka peni, mimi niliweka hapo, kwa imeshuka hapo. Sababu picha ni kubwa, huwezi kukaa hapo. Maana naambia sababu mbona haijakaa hapo kwenye mstari. Inawezekana ikakaa hapo kwa sababu picha ni kubwa. Utaweka hapo basi ifungue, ifanye ndogo zaidi, ishike humu ndogo zaidi. Utaikuta inakubali kukaa hapo, umeona? Kwa ila ikikuwa zaidi haiwezekani ikakaa. Picha hapo imekuja. Okay. Katika picha yangu kuna maframe hayo huku, kama nataka kuweka maframe, chagua weka maframe. Nataka nipunguze baadhi ya vitu katika picha, sivitaki. Labda mfano kuna neno limeandikwa I'm sorry, sitaki. Bonyeza crop. Weka mouse katika hizo sehemu zenye rangi nyeusi nyeusi mpaka mouse yenyewe inabadilika na yenyewe, umeona? Badilika mfumo. Kokota unaweza kukata ukamwacha labda huyu peke yake. Kwa katika picha unaweza kutoa baadhi ya vitu ambavyo vitakii katika picha, sababu hapo unaandaa kazi. Ukimaliza bonyeza enter, kwa picha yako hapo. Okay, tufanye mimi nimekosea ku crop, nimekata vibaya. Bonyeza tena kwenye crop, rudisha nyuma. Inakuruhusu kurudisha nyuma picha yako kama ilivyokuwa. Kwa hapo sisi tumeingiza picture. Au itaki ifute, ingiza picha nyingine. Kwa tumeingiza picha, tunaendelea na kazi zetu. Tunaendelea na kazi zetu. Kuna kitu kinaitwa shape. Shape nini? Shape ni michoro mbalimbali. Unaweza ukaiangalia kama mwenyewe unavyoiona. Labda kuna mchoro unataka kuchukua, labda mchoro muhimu, labda unataka kuchukua alama hii uweke kwenye kazi yako. Ichore tu. Hii hapa. Shika huo mstari kile cha rangi, ukishika na mouse kokote kina unabadilisha mfumo wa hiyo picha. Kuna shape maana yake na mwaga rangi, na kuna outline maana yake inabadilisha rangi ya ndani. Ndio nimefanya hivi kwa nibadilisha. Hizo ni shape ambazo zinapatikana hapa. Chagua shape unaitaka, ichore kawaida. Unataka mstari uchukue kokota ili kuchora. Katika kazi kuna vitu vinaitwa, kuna header, kuna footer. Header ni nini? Header ni kuandika anwani au kitu chochote hapa juu ya page hapa kwenye margin, kwenye hii sehemu ambayo iandikiki, ambayo inakuwa inajirudia katika kila page. Labda nataka kuandika jina, labda umeandika kitabu, unataka kuandika jina la kitabu, jina la kitabu chako, jina la kitabu chako lienee katika page zote kwa juu. Kwa hiyo utabonyeza hapa, bonyeza mara mbili hapa, andika labda my book. Ukimaliza bonyeza chini yake, chini ya mstari mara mbili. Kwa neno my book sasa hivi ukifungua page mpya utalikuta neno my book lipo.
Umeona liko hapo. Pia nikifungua page nyingine nabonyeza control enter, page neno my book liko hapo. Kwa ndivyo hii inaitwa header. Sitaki, bonyeza hapo mara mbili ifute. Bonyeza huku toa. Kuna kitu kinaitwa footer. Footer nini? Footer ni kinyume cha header. Header ni kwa juu, footer ni chini. Kwa nataka niandike hapa hivyo my book ile inakuwa chini ya page. Kwa sababu mtu anaweza kaniuliza sasa nataka niandike chini inakuwaje? Kwa chini inakuwa hivyo. Footer. Ama kwenye margin hawajaweka pembeni, hamna. Usije ukasema pembeni itakuwaje? Sitaki na kuja hapa. Okay. Kitu kingine ni kwamba nataka niingize namba ya page. Bonyeza hapo kwenye number, chagua nataka namba yako iko wapi. Kuna juu ya page, chini ya page, pembeni ya page. Pembeni ya page ndio nini? Yaani humu, humu, humu panaitwa pembeni ya page. Nataka page yangu ina page number iwe humu. Kwa njoo hapa chagua margin. Labda nataka mfumo wake uwe labda huu. Umeona ipo hapa namba. Kwa nikishuka chini namba 2 itakuwa hapa. Yaani iko pembeni ya page, haijakaa chini wala juu. Hiyo ni number. Tukitoka hapa tutasoma hii hapa, labda inaitwa text box. Text box ni nini? Labda kwa mfano mimi nataka niandike neno sehemu ambapo hapaandikiki. Yaani kwa mfano hapa mimi siwezi kuandika, wala hapa siwezi kuandika, wala hapa siwezi kuandika. Nataka niandike neno. Utaandikaje hapo? Chukua text box, iweke, andike labda mimi. Iweke hapa. Andika by mimi. Kwa hiyo itakuwa imekaa katika sehemu ambapo pen ya kawaida haiwezi kufika. Na michoro sana unaweza ukachukua kule ukaja ukachora kama unavyotaka vitu katika shape. Kuna vitu vingi unaweza kuvitumia katika kuchora. Okay. Tukitoka hapa tutakuja katika page layout. Tumalize somo letu katika page layout tutasoma kwa mfano labda nataka page yangu ilale hapa imesimama inaitwa, nataka ilale, bonyeza orientation. Hapa landscape maana yake imelala page, na portrait imesimama. Yaani nikipunguza ukubwa sasa hivi itakuwa hivyo, yaani page zimelala hizi. Umeziona hizi? Tofauti na mwanzo, mwanzo zilikuwa hivi zimesimama. Inaitwa orientation. Na page size ni ukubwa wa page, ambapo kuna letter ambayo ni barua kawaida, na hizi zingine kuzipata ni tabu, ila unaweza kutumia hiyo vipimo ukamwambia mtu akutolee karatasi kama hiyo. Lakini karatasi ambazo zinatumika sana ni A4, A3. A4 ni karatasi ya kawaida ambayo tunaenda kutoa copy. Unapotoa copy kitu, hiyo karatasi unaopewa baada ya kutoa copy inaitwa A4. Kwa ukubwa huo inaitwa A4. Kwa chagua hapo. Kama unataka kazi yako iwe katika ukubwa huo, chagua hapo. Na barua nyingi, karatasi zote za ofisini mfumo wake ni A4. Usipate tabu. Baadaye umeandaa kazi yako, nitengeneza A4. Sisi tumemaliza. Ni kwamba katika upande wa karatasi kila herufi inapozidi kuwa kubwa, yani kila namba inapozidi kuwa kubwa ndio kila karatasi inapozidi kuwa ndogo, na kila namba inapozidi kuwa kubwa, inapozidi kuwa ndogo ndio kila karatasi inapozidi kuwa kubwa. Ndio nini? Yaani mfano hapa A3 ni kubwa kuliko A4, na hivyo hivyo ukiweka A5 itakuwa ni ndogo kuliko A4, na kinyume chake sahihi. Kwa chagua, kwa kama unaandaa kazi ya ofisini ya kawaida bonyeza A4. Unafanya copy itakuwa A4 kwenye printer, chagua A4. Tutakuja tuone namna kuprint. Kuna kitu kinaitwa page border, nataka niweke mistari pembeni hapa ili kazi yangu ipendeze. Nitabonyeza hapa. Hapa nitakuja nitachagua box. Nitabonyeza okay. Mstari huu unaitwa page border. Nataka labda malembo malembo, chagua hapo, fungua hapo kwenye art, chagua labda nataka iwe hivi. Hii ni page inaitwa page border. Hivi ndio vitu muhimu ambavyo vinatumika katika somo la Word. Sasa hivi tuje tusome nini? Tusome katika namna gani na print. Tusome kuprint. Bonyeza Control P kama ni shortcut ya kufika kwenye kuprint. Kama hujaielewa, bonyeza katika file, inaenda bonyeza print. Hii hapa kazi yako nataka kuprint. Hii hapa ndio sema kuprint. Mwanzo kabisa kuna neno copy. Copy maana yake unataka hii kazi itolewe mara ngapi? Kazi yote, yani mfano nataka peji 5, peji 5 zitolewe mara ngapi? Yani 5 mara 4. Yani mfano unatoa kitabu, kitabu si unauzia watu zaidi ya mmoja. Kwa maana itabidi labda mfano nataka niuze vitabu 100, nitolee vitabu 100. Kwa hiyo vitabu 100 vinaandikwa hapa. Hiyo 100 unayotaja wewe unaandika hapa. Copy ngapi? Inaitwa copy 100. Kwa maana umetoa kitabu kimoja mara ngapi? Mara 100. Okay. Hapo anachagua nini hapo? Hapo anachagua printer yako ambayo unaitumia kuprint. Kwa lazima ufungue hapa ili uchague printer iliyokuwepo. Ukishachagua Iselect basi. Yani ukishaiweka hapa jina yake, mfano mimi nataka print yangu ndio hii. Sasa hivi nikibonyeza print, karatasi itatoka kwenye printer iko wapi? Hii hapa. Kuna print all page, maana yake na print kazi zote, yani karatasi zote zilizokuwepo. Kwa sasa hivi zipo tatu, maana yake zote tatu. Na kuna current page, hapo unakuwa una print karatasi ambayo umesimamia, yani mouse ipo ndani. Kwa mfano sasa hivi mouse iko hapa, maana yake nikibonyeza current page nita print nini? Nita print karatasi hii ambayo iko mbele yangu hapa. Kikawaida current page, labda mimi nakuja tuandike neno lolote hapa, Control P. Current page ni karatasi hii unaiona hapo mbele yako, inaitwa current page. Maana yake print karatasi hiyo hiyo. Maana kikawaida karatasi ambayo unawekea peni ndio ambayo inatokea katika printer wakati unapoenda kuprint. Na ndio hiyo maana ambayo nakusudia current page ni karatasi ambayo wewe umesimamia, yani peni yako ipo katika hiyo karatasi. Custom range maana yake na print ninachokitaka mimi, ambapo hapo utaandika labda karatasi zipo tatu, nataka ni print karatasi ya kwanza na ya tatu tu, ya pili ni iache. Kwa hiyo nitabonyeza print ya kwanza, ili useme na bonyeza neno mbili nini, koma, weka alama ya koma, kisha bonyeza labda namba 3. Kwa maana ita print karatasi ya kwanza, kisha itaruka itaenda karatasi ya tatu, moja mpaka mwisho. Ndio hiyo print all, au unaandika mpaka mbili, kwa maana yake ita print karatasi ya kwanza na ya pili, ya tatu itaachwa. Hiyo maana yake mpaka. Kwa print kwa karatasi ya ngapi? Ya pili itaachwa. One sided maana yake upande mmoja, yani karatasi, kuna kipindi baadhi ya watu wanatoa copy unakuta huku kuna maneno, huku kweupe, huku kuna maneno, huku kweupe, hiyo inaitwa one sided. Okay, both sided hii hapa, print manual print on both sided au sides. Hii inamaanisha nini? Maana huku na huku, kama kitabu, huku na huku, yani huku na huku. Karatasi na peji mbili, kwa katika peji zote ziwe zina maneno, yani hamna peji ambayo inaachwa. Orientation maana karatasi yako imesimama imekaa kama tulivyosoma kule, ni vitu muhimu. Kama wewe unafanya print lazima watu waulize karatasi zao zipoje. Na chagua A4, A3, yani karatasi yake ukubwa wake kubwa gani katika size. Kwa chagua A4. Margin, unatumia margin gani? Chagua margin zilizokuwepo. Kuna normal ya kawaida, labda ulikuwa unatumia margin ya 2013, 2003. Nani, hii ni program ya Word ya zamani. Katika margin ni muhimu kwa sababu unaweza kuwa umeandaa kazi yako ina margin ya kawaida, afu mtu anakuja kuwekea margin ya 2003, maana yake atapunguza ukubwa, kwa sababu margin ya 2003 unaona masafa yaliyobaki ni madogo kuliko margin ni kubwa, yani pembe za pembeni ni kubwa kuliko kawaida. Chagua normal. Unaona hata maneno yamerudi nyuma, maana inamaanisha nimerudisha nyuma margin, sehemu ambayo haina maandishi. Kwa sababu unapotumia margin, hizi margin zinakusaidia wewe kwenye kubana matumizi ya makaratasi kwa mfano, lakini sio hivyo tu, muda mwingine kazi yako kama kitabu ina margin maalum, uwezekano kuweka margin ndogo katika kitabu kikubwa. Mpaka hapo tumemaliza. Page per sheet hatukufundishi kwa sababu tusije tukakuchanganya, tunataka tufundishe vitu kidogo kidogo. Au tukwambie tu page per sheet maana yake page ngapi kwa karatasi moja. Yaani karatasi moja hii nataka ichukue page ngapi? Maana unaweza ukasema bwana, mimi nataka karatasi mbili katika page moja. Kwa maana yake page mbili zitakaa kwenye karatasi hiyo moja. Usishughulike sana na jambo hili, tutakuja kufundisha katika advanced ili uelewe page per sheet ni nini, na utaelewa sana utapokuja kujifunza somo linaloitwa PowerPoint. Mpaka hapa somo letu la Microsoft Word Basic limeisha. Unataka kujua zaidi, fuatilia masomo yetu. Kuna somo tumerusha hapo, jifunze Microsoft Word kutoka advanced mpaka uwe professional, au mpaka kutoka zero mpaka uwe mtu ambaye umebobea. Fungua linki hapo, kajifundishe advanced kama unataka kujifunza advanced. Tumekufundisha basic ili uelewe mfumo wa kutumia programu hii ya Word na tukusaidie wewe kuondosha matatizo ya kutojua hiyo program, na baadaye tufungue macho yako uwe na uwezo wa kujifundisha mwenyewe. Fanya research Google, ingia YouTube, jifundishe zaidi ili uwe bora zaidi. Lakini pia hapa hapa tutakujuza zaidi na zaidi. Kwa masomo mengine yanayokuja katika mfululizo wa masomo ya ACDL, kwa sababu ni mfululizo wa masomo ya ACDL, maana yake baada ya hapo tutakuja tusome PowerPoint, tutakuja tusome Publisher, tutakuja tusome Excel, tutakuja tusome Access, tutakuja na masomo mengine. Endelea kufuatilia NK Looking for Computer Training. Usisahau kuwa unaruhusiwa kucomment, tuambie nini unaona. Na pia usisahau kusubscribe kama unataka masomo ya kufikia. Lengo letu sio uwe usubscribe afu kae pembeni, no. Subscribe kama kweli nia yako ni kujifunza kompyuta.